Rabi' as-Sunna Al-Sheikh Rabi' Ibn Hadi Umair al-Madkhali حفظه الله تعالى بعد أن سئل هل يسعنا نحن طلاب العلم السكوت عن المبتدعة ونربي الطلاب والشباب على منهج السلف دون ذكر المبتدعة بأسمائهم. Umeelewana? Anasema muulizaji kumuuliza Sheikh Rabi', je, inatufaa sisi? Je, inafaa kwetu sisi? Inafaa kwetu sisi wanafunzi tunaosoma elimu ya kisheria kuwanyamazia watu wa bid'a na tuwalee wanafunzi wetu na vijana kwa ujumla katika manhaji ya kisalafi bila ya kutaja watu wa bid'a kwa majina yao. Swali hili lina sababu. Swali hili lina sababu. Na tunataka tuwe makini ili tuelewane. Kuna maneno katika uwanja wa elimu, katika uwanja wa da'wa, wanafunzi hawatakiwi kushughulishwa na mambo ya fulani kadha fulani kadha. Haya ni maneno ya sawa, ni maneno ya haki. Wanafunzi wanatakiwa washughulishwe kusoma mutunu ilmiya. Nukta ya kwanza. Sawa? Nukta ya pili, itakapokuwa imedhihiri huyo fulani kadha kweli mbele za watu na watu wanajua, au ikatokea watu wamemuuliza huyu talibul ilmi, wakati huu kwa usia huu kwamba wanafunzi wajishughulishe na kuchukua mutuna ilmiya, anatakiwa bado akae kimya? Umeelewa vizuri? Hapa anatakiwa aeleze kila anachokijua, na ni bora kwake akinukuu yale yaliyosemwa na ahlul ilm. Unaona? Katika nukta hii ya pili ndipo palipozaliwa huu mtazamo wa kwamba nyinyi ni wanafunzi, kazi yenu ni kuchukua elimu tu na wala hamtakiwi kuzungumzia yale ambayo yamejiri baina ya watu. Hili kwa waliosema kwa uwazi huu wamekosea, na usahihi kwa talibul ilmi ana uwezo wa kuzungumzia kile kilichopo ndani ya mipaka yake. Umeeleweka vizuri? Mfano, wewe ni talibul ilmi, unakaa kwenu kule Tandika, sawa akhi? Katika mipaka yako kuna mtu anaitwa Miraji Mcha. Miraji Mcha wewe unamjua vizuri kwa sababu mnaishi naye, unaelewa vizuri, na yale anayoyafanya unayajua. Ukawakuta watu amewafunika Miraji, anajifanya ni mtu wa dawa, ni mtu wa islah, na wewe unajua hali zake alizonazo kule. Wakati huu nataya ni kuambia watu. Unaelewa vizuri Abu Yusuf? Mfano la ikhwa unafanana kabisa na Abu Yusuf, eh? Kwa sababu Miraji Mcha akija huku mitaani awadanganya watu kwamba ni mtu wa sunna. Tunaona vizuri? Lakini uhakika uliopo, Miraji Mcha anaswali kwenye misikiti ya makaburi huko Tandika. Akija huko ajifanya sunna sunna sunna. Ibn Uthaymeen, watu kama hao wanaitwa ni murai, ni watu wa ria. Yaani anakuwa na msimamo mbele ya watu fulani, akiwa kwa watu fulani anakuwa na msimamo mwingine. Na kwa nini anabadilika hivi? Anataka kujitengeneza kwa watu mbele yao. Ndio maana anabadilika. Akiwa na watu fulani anatengeneza na sura fulani, akiwa na watu wengine anatengeneza sura nyingine. Huyu ni murai, anafanya ria kwa watu. Umeelewana? Sasa katika hali kama hii, Abu Yusuf, unajua na watu wameanza kumwamini na wewe unamjua, na huyu yupo katika mipaka yako, huyu mzungumze. Tuelewana? Sio sahihi kwa wewe kumnyamazia mtu kama huyu, kwa sababu ni mtu ambaye yupo ndani ya maeneo yako. Ila isiwe ni shughuli shaghil, yani jambo linalokushughulisha muda wote, milaji mpya muda wote, ukaachana na kutafuta elimu yenye manufaa. Sio. Ikitokea munasaba unazindua, ukimaliza munasaba unaendelea na talabul ilmi shar'i. Eleza vizuri. Tayeb. Lakini yote kwa yote, mlango huu wa kuzungumzia watu Ni katika milango ya hatari ambayo ndani yake ina madhambi ya ghiba. Ukikosea inajuzu kutahadharisha Uislamu na shari ya mtu fulani, lakini ujue mlango huu umekaa katika ncha. Ukikosea kidogo tunadondokea sehemu ambayo hautaifurahia mwisho wake malipo yake mbele ya Allah. Kwa kutokana na hatari kama hii, ndio maana ikaja tahadhari kwamba tulabu ilmi wasijishughulishe na haya mambo, kwa sababu ulama wanajishughulisha nayo kwa lengo la kuwatahadharisha Waislamu. Tumeelewana vizuri? Inajuzu kwa maana hiyo kwamba kuna shari ya huyu mtu na shari hii ipo ndani ya umma. Ili kuzindua umma na shari hii, ndio watu wanamtaja fulani ana kadha wa kadha wa kadha. Tumeelewana vizuri? Muulizaji anasema kwamba tubakie tuwalee tu vijana katika dawa salafia bila kuwataja watu wa bid'a kwa majina yao. Nukta hiyo kwa majina, Sheikh Rabi mwenyewe hafidhahullah ameiweka vizuri katika jawabu lake. Je, inajuzu kutahadharisha mtu kwa ujumla au inataratab ndani yake kumtaja kwa jina kabisa? Au tukitaja wasifu wake tukiasi kwamba watu wakawa wamemjua inatosha? Umeeleweka vizuri? Aljawab, wallahi yudhkaruna biawsafihim wa yudhkaruna biasmaihim idha da'at alhaja. Anasema ninaapa kwa jina la Allah, watatajwa kwa sifa zao, pia watatajwa kwa majina yao haja itakapopelekea kuwataja kwa majina yao. Ushahidi wa kutaja kwa majina
Yule anayejiita mtume wapo Msanga,
Ha?
yule anayejinasibisha na utume Msanga.
Yupi? Huu ni wakati huu tunataka ushahidi kwenye Qur'an na Sunna. Tabbat yada Abi Lahabi, kwa jina lake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja binti kaletewa posa za watu wawili, mmoja anaitwa Abu Jahmi na mmoja anaitwa Muawiya. Akaambia nimeposwa na hawa watu wawili, nani ambaye unaona mtume anafaa mimi anioe? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, amma Abu Jahmi fasahaluku la mala lahu, ama huyu Abu Jahmi ni masikini fakiri, hana mali shilingi moja. Wa amma Muawiya fadharabu la yadau al-atik la yadau al-asa an hatiqihi, ama huyu Muawiya huyu yeye ni dharabu, mbingwa kupiga wanawake, hatoi fimbo kwenye shingo yake, akileta kidogo jeuri mwanamke ta. Wametaja majina, hajataja sifa alizotajiwa ni nzuri au ni jamani, umekwenda kuposa bibi umempenda, sasa mtu anaulizwa, afu sifa unazotajiwa ndio hizo zinafurahisha. Huyu mpigaji, huyu maskini hana lolote, hana mbele wala nyuma. Jamani, sifa hizi wenyewe watazikubali? Pita ndani. Abu Hudhaifa hawawezi wakakubali, lakini Mtume amewataja kwenye mazingira yako majina yao. Ingekuwa haifai angeanza kujizuia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuelewana? Ingekuwa haifai kutaja majina yao, angetaja kwa sifa tu. Ama huyo uliyomtaja kwanza, huyu bwana ana mali lakini hana mpigaji. Huyu mtaja pili, huyu mtu mzuri lakini maskini wa kutupa. Hakuishia hivyo, kataja na majina yao. Baadhi ya ikhwani, na mtakuja kuona kwenye kitabu chenu, kumbuka kitu kama hicho, kuna mlango kwenye kitabu Madkhal ila Ilmu al-Mustalah. Kama sio hiki, tutakuja kuja kuona kwenye Al-Ba'ith al-Hadith, kuna mlango maalum wa kutaja watu kwa majina yao. Tuelewana vizuri? Aina. Na hii itakapokuwa haja ipo kwa ajili ya kutaja, patakapokuwa kuna haja unaweza ukatahadharisha kwa sifa. Mashi. Fa idha tasadda fulanun lizaama, ikiwa kama amepata nafasi fulani kuwa ni kiongozi wa qiyadati al-umma, au ni kiongozi wa umma wa shabab, anawaongoza vijana, wayajurruhum ila albatil, lakini akawa anawakokota vijana wao katika batil, yudhkaru bismihi, huyu atatajwa kwa jina lake.
Idha daat alhajatu ila dhikri ismihi fala budda min dhikri ismihi, haja ikipelekea kumtaja jina lake ni lazima atajwe kwa jina lake. Akasema al-Allamatu Rabia hafidhahullah, wa bilmunasaba, na kutokana na munasaba huu, ahadu salafiyina fi Masr, mmoja wa masalafi alikuwa anaishi Misri, kana yudarrisu wa hakadha umumat wa umumat fama yafahamun, alikuwa anawafundisha vijana, ni katika maduati wa kisalafi, anawafundisha watu lakini anataja majina kwa ujumla ujumla, hataki yani anataja sifa za watu kwa ujumla ujumla, anataja watu kwa ujumla ujumla, habainishi ni fulani na fulani. Vijana wakawa hawafahamu. Thumma badaa yusarrihu biljamaati, akaanza kutaja kwa jina jamaa ya Ikhwanul Muslimin, wa bil ashkhasi, akawa anataja kwa majina yao pia, fulani Sayyid Qutb, fulani sio Hasan al-Banna, fulani nani na nani, Omar Telmisani na wengineo. Qalu, wanafunzi wake wakamwambia, lesh ya sheikh, kwa nini ewe shekhe, ma alimtana min alula, kwa nini kutuambia tokea mwanzo wa majina? Elewana. Qala, akasema yule shekhe, ana kuntu utikum kathiran min ad-durus, nilikuwa nakupeni masomo mengi, wa aqulu lakum kadha wa aqulu lakum kadha, nikawa nakwambieni kwa ujumla kadha wa kadha. Qalu, wakasema wanafunzi, wallahi ma fahimna, siku zote ukatuambia kwa lugha jumla namna ile, tulikuwa tunajua lolote mpaka umetubainishia. Leo hii ndo tunakuja kujua kumbe kule ulikuwa unakusudia haya. Sasa ungetutahadharisha mapema bwana, sisi tulikuwa tujui, tumeendelea kukaa nao wale watu, tumeshirikiana nao, kumbe watu wenyewe ndio hivi. Si umeeleweka vizuri kwa? Umeeleweka vizuri? Yaani mfano wake ni hivi. Sisi mnajua Mohamed Idi ana darasa pale Buguruni. Sio? Na si mnajua kama Mohamed Idi ni bingwa kujieleza. Sisi tunafundisha tu darasa hapa tuwabainishie vijana. Vijana wanataka kwenda kupata zile porojo za Mohamed Idi, wanatoka na zao darasa. Sisi tunataja kwa jumla watu wa bid'a. Kuna wengine wapo wana nafasi kwenye redio, tena ni mafasaha kujieleza, hatubainishi ni nani. Baada ya masiku na kubainika ule ubatili kwa kina chake, kwa upana wake, baada ya masiku nakuja mtu wenyewe ni Mohamed Idi, wanafunzi watakuelewa vipi? Sheikh, sisi tumeenda siku zote darasani kwake bado tubainishi bwana, kumbe mtu wenyewe ndio yupo hivi. Umeeleweka vizuri? Kwa katika mnasaba kama huu bainisha tena, hasa watu wakiwa na bashir matendo, utendaji wa dawa inabidi wabainishwe, kwa sababu mtu mwenye jina la dawa watu wote wanakuwa na dhana naye njema kwa sababu ya jina la dawa. Unaona vizuri. Darasna kitaba alfiraqi walmadhahibi wa hafidhnahu hifdhan, anasema tulisoma kitabu cha firaq, makundi ndani ya Uislamu, walmadhahib, na madhehebu ndani ya Uislamu, wa hafidhnahu hifdhan, tukawa tumehifadhi yaliyomo ndani yake kwa kuhifadhi. Wama dhakaru alfiraq almuasira, lakini ndani ya kitabu hapakutajwa makundi yaliyopo sasa kwenye uwanja wa dawa, kama at-tablighi, hawakutajwa matablighi ndani yake, wal ikhwan, wala kutajwa maikhwanul muslimin wa ghairihim, wala kutajwa watu wengineo. Ma dhakarahumul ulama, katika kile kitabu wanawazuoni wa kuwataja, fama narahum mubtadaa hatta talana ala halihim, anasema hatukuwaona watu ni watu wa bid'a mpaka tulipokuja kuzundukiwa na hali zao. Wadarasnahum faraina dharurata dhikrihim, anasema mpaka pale ambapo tulipojua hali zao na tukajua, tukasoma, tuliposoma tukajua dharura ya kuwataja habari zao. Haya maneno ya Sheikh Rabia, anasema tuliendelea kusoma lakini hatukujua hizi firaqi za kisasa. Tuelewana? Nakumbuka kuna kitabu kimoja cha Al-Firaq wal Adyan kimeandikwa na kundi la waandishi na miongoni mwao ni Al-Allama Ibn Uthaymeen. Tuelewana? Katika kitabu kile wametaja Wakristo na mapotepote yao, sijui hawa KKT hawa Maroman sijui na nani, na wametaja machimbuko yao. Sawa, wamekuja kuwataja Mayahudi, wakataja matabaka mangapi Mayahudi? Matatu.
Kuna Mayahudi wanaitwa Sahayina, sawa, ni mnaita Mazayuni. Lugha yenu ya kule namna gani mnahitaji? Zionalism sijui mnaita
Zionism. Zionism.
Zionism.
Zionism.
Upati dhambi wala uandikiwi makosa. Zionism. Halafu kuna wengine wanaitwa Almasuniya kwa lugha ya Kiarabu, nyinyi mnaita Freemason. Tuelewane? Freemason, Masonic, mnaita Masonic, lakini ndio hawa Freemason hao. Tuelewana vizuri? Wakataja kundi la tatu, nimelisahau. Kwa hiyo makundi haya ya adiani wakayataja na vipote vyake na machimbuko yake. Kipote fulani katika Ukristo kimeanzia na mtu fulani fulani fulani, lakini kitabu kile hakikutaja makundi ya sasa yaliyopo ndani ya Uislamu, ambayo haya balaa lake kwenye Uislamu ni kubwa zaidi kuliko yale. Yale Muislamu akiyaona anajua kabisa huu ni msalaba, anajua kabisa huu ni Uyahudi, hata umwambie vipi Muislamu akubaliani naye. Lakini haya ambayo yapo ndani ya Uislamu na anafanya kazi ndani ya misikiti, haya yanaghurisha watu wengi zaidi. Halafu wenyewe wenye makundi yao ukiwaona dhahiri yao ni wacha Mungu kweli kweli. Kwa hiyo dhahiri ya ucha Mungu, basi watu wengi wadanganyika na ucha Mungu wao. Halafu mwisho wa siku kitahadharisha ule mwenendo wao muovu ndani ya dini, tukakwambia shehe, hata ule bwana mcha Mungu kama yule yule ni mcha Mungu kwenye nafsi yake, sio kwenye dini yake. Umeelewa vizuri? Nyinyi mnajua tofauti hii? Mnajua tofauti ya kwamba mtu anaweza kama mcha Mungu kwenye nafsi yake, lakini si mcha Mungu kwenye dini yake. Haujui Shedudu bado? Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah anaulizwa, rajulun yusalli wa yasum wa ya'takif wa rajulun yatakallamu fi nnas, ni nani bora zaidi? Kuna mtu kazi yake ni kuswali, kufunga, anafanya ibada mbalimbali, lakini amekaa kimya yeye peke yake na uchamungu wake. Halafu kuna mtu wa pili anatekeleza zile ibada za wajibu tu, lakini yeye anazungumzia watu waovu katika dini kwa ajili ya kutahadharisha umma. Ni nani bora kwako? Imam Ahmad akasema huyu anaotahadharisha watu huyu ni bora, kwa sababu huyu amefanya kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya umma wake. Ama yule ambaye anaswali na kufunga na kuhiji, yeye amefanya kwa ajili ya nafsi yake tu, hakutendea umma wake. Yale yote anayofanya faida yake inarejea kwenye nafsi yake yeye peke yake. Huo ndio uchamungu wa nafsi. Tuelewana? Sasa panatakiwa na uchamungu wa ijtimai. Baada ya kuwa na uchamungu wa nafsi yako, ongeza uchamungu kwa ajili ya jamii yako. Wazi ya ikhwan. Akasema falhamdulillahi, yani almashayikh alladhina kanu yatahashawna dhikrahum, tunamshukuru Allah, yani mashekhe ambao walikuwa wanaona uzito kuwataja hawa watu wa bid'a, swaru yusarrihuna biasmaihi, sasa hivi wameanza kuwataja kwa majina yao. Hebu angalia, ukiangalia wanazuoni wakubwa kama kina Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen, kibarul ulama, sio muda mwingi wanajishughulisha fulani na fulani na fulani kuwazungumzia watu na mapoteo mabovu, japokuwa baadhi ya wakati inatokea wanawataja wao, lakini ukiwakuta watu kama kina Sheikh Rabia na Sheikh Muhammad Madkhali, wakina Sheikh fulani, basi hawa wakina Sheikh Ubeidi, hawa dakika mbili wamekutajia fulani kadha fulani kadha fulani kadha. Je, wanawazuoni wakubwa wanawachukuliaje hawa wadogo zao kwenye elimu kwa kazi hii? Siku moja kuna muhadhara ambaye alikuwepo ndani yake Ibn Uthaymeen, alikuwepo pia Sheikh Rabi, alikuwa al-Allama Ibn Uthaymeen na Sheikh Rabi. Baada ya kumaliza muhadhara Ibn Uthaymeen, likaulizwa swali, limeulizwa swali kuhusiana na jamaa ya Ikhwanul Muslimin. Ibn Uthaymeen akasema maudhui hii mwenyewe ni huyu. Akashuka kiti akampisha kijana wake katika kazi al-Allama Ibn Sheikh Rabi, akampa nafasi yeye ndo azungumzie mapote haya. Hii ni ishara nini? Kwamba wanawazuoni pamoja na kwamba wao walikuwa wataji, lakini walikuwa pamoja na wale wenye kutaja.
Sheikh Rabi, Sheikh Al-Albani anaulizwa kwamba kuna mtu anamtaja vibaya Sayyid Qutb na anaandika vitabu vingi kuhusiana na Sayyid Qutb, mnasemaje kuhusiana na mtu huyu? Anasema Sheikh Rabi ndio amepatia kwenye masala haya, warajulu lam yakun ya'lamu al-islam la usulan wala furua. Huyo mzungumzio Sayyid Qutb huyo alikuwa juu lolote kwenye Uislamu, sio misingi ya Uislamu wala matawi ya Uislamu. Halafu akatoa nasaha kidogo Sheikh Rabi, anasema mara nyingi huwa nampigia simu Sheikh Rabi, na haya maneno mara nyingi nazungumza naye hatifia kwa njia ya simu. Lau talatafa, angetumia upole kidogo anapowaporomosha watu, ingekuwa ni faida kwake na kwa wale anaoporomosha. Akampa nasaha hiyo kwamba atumie, sababu Sheikh Rabi nayo lugha zake unaweza kukata tamaa kabisa, lakini ndio ulama wa jarh wa taadil ndio walivyo, wanazuoni wa jarh wa taadil qadiman wa hadithan, lugha zao ni kali. Sheikh Muqbil ameandika kitabu anamkosoa Yusuf Qaradawi, kakitaja Iskatu Alkalbi Alawi, Dr. Yusuf bin Abdullah Al-Qaradawi, kumnyamazisha mbwa mwenye kubweka. Lakini katika watu ambao nimeona wana adabu kwenye elimu, Yusuf Qaradawi. Yusuf Qaradawi ana matatizo mwanzo mwisho, lakini rududu zote hizi anazofanyiwa, kuna wengine unajua wamemkufurisha, hata siku moja hajanyanyua ulimi wake kujibu, na akiulizwa maswali ya fitna na washabiki wake. Siku moja ameulizwa kwamba tunaona sasa hivi Sheikh Albani ashatia mkono kwenye kitabu chako Ghayatul Maram, Al-Halal wal Haram fil Islam, na kitabu kina batili nyingi sana kitabu, unasemaje? Akasema naona heshima sana mwanazuoni mkubwa kutia mkono kwenye kitabu changu, kitapata jina zaidi. Yusuf Qaradawi alivyo hivi, hana tabu yeye, watu wanamtandika maneno wanamtandika, lakini yeye yuko na yake anaendelea mbele. Sasa hii kwa upande fulani ni faida kielimu, kwa maana kwamba anakubali makosa yake na afanye intisar kwa ajili ya kuinusuru nafsi yake. Wallahu almusta'an. Wa hadha wajibun, na kutaja ni wajib, yani idha kana ma fihi khatar, ikitokea kwamba hakuna hatari yoyote, la ba'sa, sio vibaya, la da'iya lidhikri alasma. Wakati kama huu utakapoona hatari, itakuwa sio bora kutaja majina. Idha kana fihi khatarun wa hum yajuruna ash-shabab fi awsafihim, pakitokea kuna hatari, lakini hao watu bado wanawakokota, wanawaburuza vijana katika vikundi vyao, bal yaakhudhuna biazimmatihim bal yuharibuna bihim ahla sunna, ikatokea wao wanawashika katika mshiko mkubwa kabisa, biazimmatihim bal yuharibuna bihim, bali wakawatumia vijana hawa kuwapiga vita ahlu sunna. Fayajibu dhikru asmaihim, mazingira kama hayo ni wajibu kutaja majina yao. Yudhkaru asmauhum, yatajwe majina yao. Wala karamata lahum, wakati kama huo hawatawekewa heshima. Sawa. Tayeb. Qalu, wanasema baadhi ya watu wakimkosoa Ibn Uthaymeen, hawa watu wa batil, watu wa bid'a, wanasema ilal jahim yabna Uthaymeen, wewe unakwenda motoni ewe Ibn Uthaymeen. Haya maneno anazungumza baada ya kufa kwake, sio? Watu wa batil wanawataja wanawazuoni wa haki kwa maneno kama haya, ewe Ibn Uthaymeen unakwenda zako motoni, khalidan mukhalladan fiha abada, utakaa humo milele na milele milele, anta wa atba'uka, utakaa motoni milele wewe na wafuasi wako. Tumeelewana vizuri? Sharabia na wanukuu watu wa batil wanavyowazungumza wanazuoni wa haki, akasema hadhihi nadharatuhum, huu ndio mtazamo wao, ila lulamai, juu ya wanawazuoni, yatabirunahum kufara, wanawazingatia wanawazuoni ni makafiri, kwa sababu tamko hili la kukaa motoni milele, anayekaa motoni milele ni Muislamu? Muislamu akae milele motoni? Si tumeelewana vizuri? Naam. Haulai khawarij, yani fi ghayati lghilza, hawa ni makhawarij, hawa wapo katika ukomo wa ususuavu. Nasalullah alafia, tunamuomba Allah atupe usalama kutokana na mazingira kama haya. Tumeelewana vizuri ikhwani hapo? Tayib. Kwa hiyo ikiwa wewe hutaki kuwataja kwa haki ulionayo, basi ujue wao wanakutaja Kwa batil walizonazo. Sasa zile batil walizonazo zikapata nafasi, basi kuna uwezekano kabisa ile haki ikawa imepotezwa mwelekeo wake. Tumeelewana vizuri ikhwani? Tayeb. Kuna swali hapo?
Mwalimu, naomba kuuliza, muuzaji wa vitabu naona hatumuoni, tunahitaji vitabu lakini muone muuzaji wala.
Vitabu nimeshaleta mara mbili, nimetengeneza.
Mauzabu siku zote hawana amani. Mauzabu ghairu almutazawijin hawana amani,
Hata Imamu Nawawi.
ila Imam Nawawi aka anasema hata Imam Nawawi ongeza spidi ya feni. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi ashabihi wa man wala. Inna asdaqal hadithi kitabullah وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السؤال الثالث، swali la tatu, hal lilnisai tahdhiru nnasi min kutubi Sayyid Qutb? Je, inafaa kwa wanawake nao wawe wanawatahadharisha watu kutokana na vitabu vya Sayyid Qutb? Sheikh Rabi akajibu
Nimesoma.
kwa mukhtasari. Sheikh Rabi akajibu, ikiwa kwa kina mama hao wapo na watu katika wanawake wenzao, inapasa kwao kuwakumbusha wanawake wenzao, mpaka pale aliposema idhan hadhihi alkutubu yajibu an tuharab. Salam, vitabu hivi vya kina Sayyid Qutb inabidi vipigwe vita. Angalia pale, unaweza kukaba pale, tafassahu fil majalis. Vitabu vya Sayyid Qutb vinabidi vipigwe vita. Naulizeni swali, naulizeni swali, Redio Imani inabidi isikitikiwe kwa kufungiwa kwake au ishangiliwe?
Shangilia.
Mutawaqif. Tayib, qulu ya rijal,
Shangilia.
ishangiliwe kwa kufungiwa kwake
Naam,
kwa sababu ya shari ambazo zilizopo ndani yake. Kuna kheri pia,
ndogo sana,
kuna kheri ndani yake.
ndogo sana.
Wangapi wamekusudia kheri hawajapata?
Naam,
Wangapi wamekusudia kheri hawajapata?
kuna kanuni moja muhimu sana izingatieni, na wala msikubali kinyume na kanuni hiyo. Jambo la dini halitaki nusu ya usawabu, nusu ya usawa. Jambo la dini linataka usawa. Kama ni usawa, huo usawa. Haiwezekani huo, haiwezekani moja kwa moja. Tena hasa katika mambo yenye mipango ya muda mrefu, inaweza likatokea tukio pap, watu wakadharurika, ikawa sheria inawaruhusu kwa dharura zile wafanye jambo fulani. Lakini kwenye kitu cha kukusudia, mtu kajipanga kabisa, halafu afanye kinyume na sawabu, hiyo sio sahihi. Sawa. Kuna wengine wakatoka na mtazamo wakasema hivi, wao wanashirikiana na watu wa batil, Lakini kwenye zile batili zao wataacha, wao watashika kwenye zile haki tu, batili wataachia. Wanasoma vitabu vya watu wa batili kwa sababu wao wana akili timamu, wanajua haki iko wapi, batili iko wapi. Ile batili wanaiacha, wanachukua haki. Sawa. Mimi nakuulizeni swali la pili, hivi unapoulizwa redio Imani mfumo wake ni upi? Hizbia, salafia, sunnia, bid'ia? Jawabu
Mchanganyiko.
hizbia, bid'ia, sunnia. Yaqulu al-Imam Ahmad ibn Muhammad al-Hanbali al-Shaybani rahimahullahu ta'ala, la tujalisu ahla al-ahwa'i wa in dhabbu 'ani sunna. Na hii ni kanuni muhimu sana, msilazimiane na watu wanaofuata matamanio ya nafsi zao, hata kama wanasema wanatetea sunna. Naelewa vizuri. Ukipaweza hapo, dini yako tabakia salama siku zote, na ukipashindwa hapo, we mwenyewe mwishoni utakuwa hujijui kwamba we ni sunni, salafi, hizbi au ni nani. Kwenye nafsi yako utakuwa hujijui. Umeeleweka vizuri. Sasa jambo lililokuwa la sawa kwenye vitu kama hivi, kutahadharishwa ni aula zaidi kuliko mfanya maulidi. Sasa mfanya maulidi watoto wajua huyu ni mfanya maulidi, mubtada. Lakini sehemu yenye mchanganyiko, watu wengi wa haki watashiriki kwa kuona ile dhahiri ya nini. Tumeelewana vizuri? Hapo ndipo penye usalama wa dini na manhaji. Lakini kinyume na hivyo, mtakuja kujikuta siku ipo sehemu ambayo hamkutarajia, halafu kutoka mtoki tena. Al-insanu ibnul bi'a, mwanadamu ni mtoto wa jamii. Ile jamii anayokuwa nayo ile ndo anakuwa yake ile. Tumeelewana vizuri? Sasa mwisho itakapokuja tahadhari kwa watu wa haki kwamba hapo ulipo na batil, utaanza kugombana na watu wa haki na kusema mimi mbona nipo nao, mbona mimi ni mtu wa haki, hizo batili sizioni. Shakuwa kipofu wewe, uone tena. Tupo kwenye vitabu vya Sayyid Qutb. Watu wanasema vitabu vya Sayyid Qutb vina kheri, vina haki, zile shari tujiepushe nazo, shari tu, zile haki tuzifanyie kazi. Jawabu, hizo haki zichukue kwa wanawazuoni wa haki. Yani ina maana Sayyid Qutb hakuandika isipokuwa haki yeye tu, haki hiyo kajipwekesha naye peke yake, tokea masahaba mpaka alipo yeye, hakuna mwingine yote aliyegundua haki hiyo isipokuwa yeye. Inawezekana, inawezekana wewe una mapungufu ya upekuzi, utafiti, haukuikuta hiyo haki isipokuwa kwa nani? Sayyid Qutb. Ndio maana ukalazimiana naye. Lakini kama una utafiti wa kielimu hauwezi ukapondoka namna hiyo. Tayeb, hebu sikiliza Sayyid Qutb kama kitabu chake Fi Dhilali al-Quran. Sheikh Rabi' hafidhahullah anasema mali'un bidhalal, kimejaa upotevu. Akasema tena wataswiru alfanni. Hiki kitabu amekiandika Sayyid Qutb akiwa na lengo la kuandika elimu ya usulu tafsir na tafsiri yake. Umeona ibara alizozitumia kwenye taswiru alfanni, alikuwa anakusudia kana kwamba elimu ya usulu tafsir pamoja na kufasiri baadhi ya aya. Lakini wallahi Sayyid Qutb maneno aliyozungumza kwenye kitabu chake hiki, Allahu almusta'an. Kama kuna mmoja miongoni mwenu anatembelea kwenye mtandao aulize swali aseme hivi, ma halu kitabi at-taswiri alfanni, atakutana majawabu ya mwanzo ya rududu za ahlul ilmi katika kitabu hiki kwa kutaja neno baada ya neno ya upotevu yaliyopo ndani ya kitabu hiki, na miongoni mwa maneno ya kipuuzi aliyoandika Sayyid Qutb katika kauli ya Allah tabaraka wa taala katika suratul Fajr, kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka.
Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Anasema katika taswiru al-fanni, angalia uslubu wa kimusic uliokuja ndani ya Qur'an, dakan daka, safan safa. Na hii ni katika fani muhimu zilizopo ndani ya Qur'an, fani ya music. Hivi mtu alikuwa na akili timamu wakati anaandika maandiko yake? Tuelewana? Asema namna gani Allah alivyoweka taswira ya uhodari wa kutengeneza ala za music ndani ya Qur'an. Hivyo Said Qutb, muziki umetoa wapi? Si tunajua kauli ya Abdullah ibn Abbas, kauli ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, katika kauli ya Allah tabaraka wa taala katika suratu Luqman aya 6, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudillu an sabilillah wa yattakhidhaha huzwa. Aqsama Abdullah ibn Mas'ud thalatha qasamat, wallahi innaha nazalat fil ghina, wallahi innaha nazalat fil ghina, wallahi innaha nazalat fil ghina. Suila Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ma hukmu al-ghina, faqala ya akhi ara'aita law ji'a al-halal wal-haramu yawm al-qiyama fa aina yakunu al-ghina. Tunaona vizuri. Abdullah ibn Mas'ud ameapa kwa aya hii viapo vitatu. Hakika wallahi aya hii imeshuka kuharamisha miziki. Aya hii wallahi imeshuka kuharamisha miziki mara tatu. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anaulizwa nini hukumu ya miziki? Akauliza, akajibu kwa swali, unaonaje ndugu yangu, siku ya kiyama imeletwa halali na imeletwa haramu, mziki utawekwa upande gani? Kama unaulizwa wewe swali unajibu nini? Halali zimeletwa hapa, haramu zimerundikwa pale. Umekuja mziki, tuweke upande gani wa halali na haramu? Unaona vizuri? Hiyo ndio hukumu ya mziki. Na kabla hapo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayati aqwamu min ummati yastahilluna alhirra walharira wa almaazif, au kama qala alayhi salatu wassalam, watakuja watu watahalalisha nyuchi, utupu na ala za mziki na hariri. Mziki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakuja watu katika umma wangu watahalalisha. Si ndio akina Said Qutb? Mnamjua Yusuf Qaradawi anasemaje kuhusiana na mwanamke anaitwa nani yule? Anaitwa Umm Kulthum, katika wanamuziki hodari wa Kiarabu. Aulizwa, bwana anasemaje? Anasema mimi mwenyewe namsikiliza Umm Kulthum. Ikitokea wakati nimeshughulishwa sana na mambo ya dawa na bathi na nini, nahitaji mapumziko, na washa sauti ya Umm Kulthum, ananiliwaza. Mufti. Hakadha alfatwa. Tuelewana vizuri. Sasa watu hawa hii ndio njia yao waliochukua. Na kwa nini Said Qutb asiwe hivyo? Kwani kuwa kiongozi wa vikundi vya Wakristo kule Amerika wakati anasoma hakuwezi kumzalisha akawa katika hali kama hii? Tuelewana vizuri. Huyu ni Said Qutb na kitabu chake At-Taswiru Al-Fanni anazungumza maneno haya. Mimi nina risala moja qayima ninayo ndani, anwani yake anasema hal hadhihi min as-salafiyya, hal hadhihi min as-salafiyya. Mmoja wa mashekhe wa Kisuudi alifanya ziara Masri, akatoa muhadhara huo, anwani yake ni hiyo, hal hadhihi min as-salafiyya. Na hii ilikuwa ni rad, kwa sababu wa Misri wanasema Said Qutb alikuwa salafi. Tunaona vizuri. Akachukua ule uchafu uliopo kwenye vitabu vya Said Qutb akauweka kwenye muhadhara huo, hapa akaandika hal hadhihi min as-salafiyya, huo usalafi wenu Said Qutb ndio huu. Tunaona vizuri. Anasema Al-Allama Rabi, ma raaitu ajra, sikumuona mtu mwenye jur'a zaidi, mwenye ujasiri zaidi min hadha al-insan, kuliko mwanadamu huyu Said Qutb ala kitabillah, ana ujasiri dhidi ya kitabu cha Allah, Wa ala sunnati rasulillah, na dhidi ya sunna ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallam. At-taswiru lfanni, hiki kitabu kinachoitwa Taswiru lfanni, ya ikhwata, aslu lbalaya wa banahu ala usuli fi ghayati lkhubthi wa ghayati ldalali wa ghayati aljura. Anasema ndugu zanguni, kitabu hiki ndio asili ya mabalaa yote. Sayyid Qutb amekijenga kitabu hiki katika misingi ambayo ndiyo ukomo wa upuuzi wa uchafu, alkhubthi, uchafu, na ndio ukomo wa upotevu, na ndio ukomo wa ujasiri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Unaona? Yani kana kwamba Sayyid Qutb kiwango alichofikia alikuwa anahisi anaweza akamjadili Allah, anaweza akamjadili mtume, anaweza akakosoa chochote. Alijihisi Sayyid Qutb amefikia katika marhala anaweza kusema lolote wala haogopi chochote. Halafu mtu huyu kafa, washabiki wake anasema shahidi. Ayu shahada hadhi, shahada gani hii? Tuelewana vizuri. Akasema al-Allamatu Rabi' watajarraa ala kitabillah, kafanya ujasiri mkubwa, jura kubwa katika kitabu cha Allah. Wajaalahu muziki, amejalia Qur'ani ni sawasawa na nini? Music. Mnamjua nani mwingine katika zama hizi ana upuuzi upi miongoni mwa wazungumzaji wa Uislamu? Kishki. Sijui kama Kishki amefikia hapo. Kuna mtu mmoja anaitwa Turab Hassan Turab. Mshamsikia huyo? Turab Hassan Turab, mshamsikia? Katika mpinzani wa karibu wa Omar Bashir wa Sudan, mpinzani wake mkubwa kwenye riasa yake niyo Turabi Hassan Turabi, naye ametengeneza music kwa sauti za Qur'an, akaichukua surati Tur akaitengenezea waturi waturi wa kitabi masturi. Hivi jamani, hawa jamaa mwisho wake ni wapi? Hivi wanakusudia nini? Na nini kilichowapelekea mpaka watoke na mtokeo huu? Nini hasa? Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Shetani haridhiki waja wa Allah tulie. Na wote wamesoma Ulaya. Ametokea mtu mmoja ajiita Ahmad Amin Masri. Ametoka zake Misri, alichukua digrii ya kwanza sio nadhani, digrii ya kwanza au digrii ya pili, akaenda zake Ulaya. Alipokwenda Ulaya karudi, kwanza kabisa anasema sikuwahi kujua Uislamu mpaka nilipoenda wapi? Ulaya. Ahmad Amin amezungumza maneno yake katika kitabu chake akiita Fajrul Islam. Sawa? Anasema sikujua Uislamu mpaka nimeenda wapi? Ulaya. Nyinyi mmekaa hapa wanazuoni wa Misri mnadanganyana danganyana tu. Hadathana hadathana. Hapo mnaambiana eti hadithi ikija akisema hadathana sunani na ni lazima akili tupime maneno yake yanakubalika. Eti mtume anasema ukila tende saba za Madina eti unakinga kila shari. Haya maneno anaweza kusema mtume hapa. Hapo mdanganya eti ametoka kwenye Bukhari. Akawatia ujahili wanawazuoni wote wa Misri. Kwa nini ujasiri kama huu? Hawa uwezo wao walionao na yale mawimbi waliokwenda kukutana nayo kule, mawimbi ni mazito kuliko uwezo walionao. Na kwa nini mtu aitie nafsi yake katika mtihani kama huu? Anategemea nini? Kaenda kukutana na watu ambaye ni mabingwa wa falsafa na wanaujua Uislamu, halafu wakaupindua juu chini. Hao ndio mashehe zake, rejea zake ni kwenye vitabu vya hao watu. Haya maneno aliandika Ahmad Amini ameyatoa kwenye kitabu Al-Aqida wa Sharia cha Godzeli Mhangari, Myahudi. Ameandika kitabu kwa lugha ya Kiarabu, anwani yake Al-Aqida wa Sharia fil Islam. Mustafa Sabai katika Sunna wa Makanatu fi Tashri' anakelezea hiki kitabu, anasema kama haujawa mzuri katika elimu ya hoja, Uwezo ukatoka kwenye maneno yaliyo ndani ya kitabu hiki. Sasa wao ndo wamekwenda wakalelewa na vitabu hivyo, hata jamaa toka vipi? Tuelewana vizuri. Sasa hapa pana tahadhari, msizitie nafsi zenu kwenye shubha. Haujui adui kajiandaa namna gani. Unaweza ukaingia kwa nia nzuri, halafu ukatoka na mtoko ambao baadaye hata mwenyewe unajuta na kutoka tena uwezi. Tuelewana vizuri. Akakijalia kitabu chake hiki wa alwanu muziki, ni sampuli fulani za miondoko ya kimusic, wa anwaiha, na sampuli zake, wa sinema. Akajalia kitabu hiki ni kama mfumo wa sinema fulani. Kwa anapofasiri haya za Qur'ani anatengeneza kama picha ya mkanda fulani wa sinema hivi. Tuelewana vizuri. Halafu wa halakatuha, zile halaka zake kitabu hiki, wa muziquha, wa muziqaha, wa muziqaha, wa balayaha, wa tubul, akajalia sampuli zote za miziki, vile vinavyoambatana na mambo ya muziki, balaza kwenye mziki na magitaa ya mziki, yote akatumia ndani ya kitabu hiki na kujalia kwamba Qur'ani inaambatana na mambo hayo. Ahana alqur'ana wallahi, huyu bwana ameidhalilisha wallahi Qur'ani ihanatan la yu'rafu laha nadhir, haijulikani mfano wa ihana hiyo aliyofanya, udhaliliwa aliyofanya ndani ya Qur'ani fi tarikhi, haijulikani katika historia kuna mtu aliidhalilisha Qur'ani kama hiyo. Wazi? Akasema yatamaddahu yaqul, anajisifu kwa kusema innahu wasala ila ashyaa ma wasala ilaiha ghaira, kwamba yeye Sayyid Qutb amefikia katika kiwango hakuna mtu yoyote ambaye amefikia kwenye kiwango kile alichonacho. Na ni kweli, ni kweli. Hivi ni nani katika Uislamu afikia kwenye kiwango cha kuitaja Qur'ani kwa maana hii? Sisi tumeelewana vizuri? Ni kweli kafikia kwenye kiwango hakutokea mtu yoyote, hata Mayahudi na Manasara wanaofanya ilhadi kwenye kitabu cha Allah hawakufikia kwenye hapa alipofikia. Aliyatamka maneno haya kwa lengo ya kuwa ni sifa mahmud, lakini uhakika wake ni sifa madhmum. Tuelewana vizuri? Halafu kama kweli amefikia kwenye tabaka hilo la juu, ilibidi ajisemee mwenyewe au watu ndo wamsemee?
Watu walisema
Huko kujisemea mwenyewe na kuna ishara gani?
upotofu ni wengi.
Anaonekana mtu hata ule utakasifu wa matendo yake pia hana. Tuelewana vizuri? Akasema wallahi aljahala yaarifuna hadhihi alashya, ninaapa kwa jina la Allah, wajinga wanajua mambo kama haya, allati sabaha fi alquran, ambayo ameyamimina ndani ya Quran, kidhban wa zura, kwa uongo na uzushi. Lakin yaarifun anna hadha dalal, hata watu wajinga pia wanajua huu ni upotevu. Wayatarahauna anha kitab Allahi, huwa ma nazzaha kitab Allahi anha, lakini hawa wajinga na udhaifu wao, yatarahauna anha, wanaona kaa sio jambo zito, wanatetea hayo makosa alionayo, sawa, katika kitabu cha Allah. Huwa ma nazzaha kitab Allahi anha, hakika Sayyid Qutb, hata Muhammad Qutb hakutakasa kitabu cha Allah kutokana na makosa aliyofanya kaka yake Sayyid Qutb, na wala mfumo aliokuja nao Sayyid Qutb si sahihi kwamba uite yeye amekuja kukieleza kitabu cha Allah katika maelezo ambayo hayakutanguliwa na mtu yoyote. Yaani ina maana kuna watu wanasifia, mmeisikia Qur'ani ilivyokuwa na ufundi, mmesikia fani za Qur'ani. Sasa Qur'ani kusifia kwa maana hii, bora msisifie. Umeelewa vizuri? Kuna watu wanaona raha, yaani Qur'ani ikieleza kwa mtindo kama huu. Niliwahi kuwasimulieni siku moja, nikutana na mtu mmoja msomi wa Misri kule Tabata kwenye hafla ya ndoa. Sasa bwana, Misri imetolewa tafsiri moja ya Qur'ani, science tupu bwana, si mchezo bwana. Naambia sasa hivi Waislamu wote watakiwa wawe na science. Unaona? Waislamu wote wanatakiwa wawe Wanasayansi. Hivi tukizungumza neno science, science mwisho wake tunakusudia nini? Yaani wasekula takallamu. Tunapozungumzia neno science na kulipamba, kulitukuza, nini hasa science? Nini science? Mpaka ikaonekana kwamba mtu akiwa mwanasayansi anakuwa ni mtu mbora. Hii science hasa nini? Utasikia science ya kompyuta, science sio ya kadha. Hii science hasa nini? Nabiuna biilmin in kuntum sadiqin, tuambieni kwa ujuzi kabisa hili neno science hasa ni nini, mpaka ikawa science sana. Utafikia labda kijiutume fulani kiasi mtu akipata anaona kana kwamba ametoka kwenye nitaqul basharia adia, kawa na kijimuujiza fulani hivi. Science ni nini jamani? Hakuna wanasayansi muda sana.
Elimu anasema
Abu Nasara,
elimu ya kuthibitisha tu, elimu ya kuthibitisha kwa kutumia njia tano za fahamu.
ni elimu ya kuthibitisha kwa kutumia njia tano za fahamu. Hivi hizi njia tano za fahamu zinasomwa chuo gani? Njia tano za fahamu zinasomeshwa chuo gani? Kuna digrii ya kusomea njia tano za fahamu? Hakuna. Ina maana mwanadamu akizaliwa tu njia tano za fahamu anazo, sio? Ambazo hizi njia tano za fahamu hakuna sehemu ya kwenda kuongeza uchuni kidogo, anafanya kazi zaidi. Ni vile vile pua inanusa, sawa? Uwe mwanasayansi sio mwanasayansi, inanusa. Kama ni tatizo la kutokunusa, ni matatizo ya maradhi ya afya yako tu, sio kutokuwa mwanasayansi, sio? Anachonusa mwanasayansi na sio kwa mwanasayansi ni kile kile. Tumeelewana vizuri? Huyu mwanasayansi baada ya kunusa akaweka kumbukumbu, halafu akasimama mbele za watu akasema, nimenusa, nimesikia harufu ya choo, choo kinanuka bwana, hata kama hujaandika. Tuelewana vizuri? Desturi ya choo ni kunuka. Hii ni ilmu iktisabi, ni elimu ya kuchuma inayozaliwa na khibra. Yaani ukifanya sana unakuwa unajua sana. Tuelewana vizuri? Hivyo wanaofanya sana ni wale ambao wanaandika au wanaobashiri matendo kwa kutenda moja kwa moja. Swali alieleweka. Wanaozalisha khibra mara nyingi, wanaozalisha utaalamu ni wale wanaotenda au wanaojaza kwenye mafaili.
Tena
Wanasayansi wetu wanajaza kwenye faili zaidi au wanatenda zaidi?
jaza kwenye faili.
Na uongo mwingi. Unakwenda mwezini, si nimekuta ukipiga hatua moja unaruka masafa kadhaa. Mwezi gani umeenda? Hivi jamani, mwezi uko wapi? Mwezi uko wapi? Hapa tunapoangalia kilichopo mbele yetu ni mawingu au mwezi? Mawingu. Ukubwa wa wingu moja kutoka mwanzo mpaka mwisho ina ukubwa gani? Wallahi, mkisoma nususu za Qur'ani na Sunna kwenye viwanja hivi mtatayari na mtaona kama una ulevi wa sayansi, utasema sayansi ndio hii ambayo imetoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad, ya kweli, haina shaka. Tuelewana vizuri kama utakuwa na ulevi wa sayansi. Lakini lengo la dini sio sayansi. Lengo la dini, panapoelezwa maelezo kama haya, ujue utukufu wa yule aliyeumba na ukubwa alionao. Kutoka nchi ya mbingu moja kwenda mbingu nyingine ni mwendo wa miaka 500, na mbingu hizi zipo saba, na ukubwa wake hizi zikitupwa katika arshi, zikitupwa kwenye kursi ni kama shilingi moja imetupwa kwenye ardhi ya tambarare. Kiduara cha shilingi kimetupwa kwenye ardhi tambarare, miaka 500 toka mwanzo mpaka mwisho. Zipo saba, zikusanye zitupe kwenye kursi, zinakuwa ni kijishilingi imetupwa. Mbingu moja na nyota, kipi kikubwa? Mbingu.
Nyota zote.
Amevuka vipi mabingu haya makubwa kaenda kwenye nyota, halafu mlango wa kuingilia? Nyota ni kiumbe, kaingia ingia vipi kwenye nyota? Tuelewana? Mimi naweza nikakubali kitu kimoja, Allah tabaraka wa taala anasema hivi, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Haya Allah anayaonyesha kwa lengo la muujiza. Tutawaonyesha miujiza yetu katika masafa ya mbali, hata kwenye nafsi zao, mpaka ibainike kwao kwamba hii Qur'ani ni haki. Kwa njia hii ya muujiza. Kwani wakina Tamimu bin Aus Dari si walipotea? Waliweza kurudi tena kwa Masihi Dajjal? Kwa nini waliweza kwenda wakamuona? Na kama walikwenda wakamuona, kwa nini walishindwa kurudi tena? Hapa Allah alilitokeza tukio hili kwa lengo maalum, athibitishe jambo fulani. Lilipothibiti ile jambo, likawa liwezekani tena. Kwa hiyo inawezekana watu wamefunguliwa sehemu fulani, wafike sehemu fulani kwa ajili ya lengo fulani. Ukitoka hapo wewe njoo kupiga kelele, hatukwambia rudi tena kama utaweza. Lakini kwa sababu alifanikiwa kwenda mara moja, akitoka hapo atadanganya, aenda zake labda anatengeneza kitu, anaishia hapo kwenye ukungu ukungu wa moshi huu hapa juu, hasema nimekwenda tena wapi? Mwezini. Unaona? Nisi mnajua pana msikiti Baitul Maamur hapa juu, sio? Hapa juu. Kaingia zake hapo, kasikia adhana Baitul Maamur, sema nakwenda mbinguni, nimesikia watu wanaswali. Adhana kama hii. Allah akakusikilizisha usilimu wewe, silimu usalimke na moto. Hakuna kingine. Sisi tunaona vizuri. Allah amelifanya hilo kwa lengo hilo tu, sio kinginecho. Kwa hiyo ukaja huku ukajaza karatasi, ukaweka kwenye mashule watu wakasoma. Watasoma kwa sababu kweli wewe umekiona hicho kitu, lakini waraa dhalika kuna chochote. Yaliyopo nyuma ya pazia Allah mwenyewe anajua. Na hii ndio njia pekee ya salama. Kinyume na hivyo ni kudanganyana tu. Tunaelewana vizuri? Na kadiri mwanadamu atakavyotaka kupekua zaidi kwa upande wa ukweli katika upekuzi, ataishia kwenye imani. Kwa upande wa kuwadanganya watu katika upekuzi, ataishia kwenye upotevu. Imeeleweka vizuri? Yule ambaye anapekua kwa ukweli, mwisho wake ataishia kwenye imani. Kuna mwindi mmoja nimemsahau jina, ameandika kitabu chake amekiita al-ilmu yad'u ila al-imani, elimu inawavuta watu katika imani. Akataja watu wengi ambao wamefanya upekuzi uliokuwa huru, utafiti uliokuwa huru, wameishia kuwa waumini. Sawa? Ama wale ambao walitumwa kwa ajili ya kwenda kudanganya watu, wamerudi huko na upotevu maradufu ya ule waliondoka nao. Wadhi ya ikhwan. Kwa hiyo mtu kutokea akaanza kujisifu, sio music, sijui ni nini, sisi mwisho tutakuuliza hivi nini music? Na hili jambo letu la Uislamu lina uhusiano gani na music ambayo unasifu? Tumeelewana vizuri? Hatutaki science, hatutaki music, hatutaki fani, tunataka tauhidi, tunataka sunna, tunataka ikhlasi, tunataka mutabaa. Haya ndio tunayohitaji. Na hayo ukiyatafuta katika silaha za Qur'ani utakuta malii yamejaa. Ama silaha za Qur'ani na sunna utafute neno music utapata wapi? Utafute science utapata wapi? Tumeelewana? Kwa hiyo itaonekana unalazimisha vitu ambavyo havipo, kuvilazimisha viwepo ili ikiwe nini? Anapokuwa mtu mwanasayansi sana, anakuwa anaweza kusimama kiamu laile kwa kule kuwa sana mwanasayansi. Haizalishi lolote, sio taa, zaidi na zaidi anazalisha maasi. Tumeelewana vizuri ikhwan? Sasa Waislamu wajitukuze na vyao, walivyo na vyao ni bora zaidi. Haya mambo ya watu wengine waache nao watu wengine, hao ni wapotevu. Wazi ikhwani? Tayeb. Mwisho tumeishia hapo eh? Na muda uliobaki Ibn Taymiyyah tumweke pembeni ili tuimalize sura leo. Yaani nikiangalia ule nani mwenzako mtoto yule angalia mwenzako yule pale na kanzu nyeusi.
Ah, okay.
Sasa kutoka hapa
Assalamu alaikum.
Naam. Ya Sufyan, madha ta'lam wa ta'rif an kitabi التصوير الفني؟
Taswira fani.
Unafahamu nini kwenye kitabu hiki?
Hichi nimefahamu udhaifu au upotofu wa Sayyid Qutb juu ya kuifasiri Qur'an vibaya.
Utovu wa Sayyid Qutb katika kufasiri vibaya Qur'an. Tayeb. Anasema Sheikh Rabi hafidhahullah, tayeb. Ili neno tayeb maana yake nini? Nyinyi mnasoma Kiingereza? Wengi wenu mnasoma Kiingereza. Matumizi ya neno okay katika mazungumzo ya Kiingereza yana maana gani? Sitaki maana ya neno okay, nataka matumizi wakati watu wanazungumza lugha ya Kiingereza, ile mtu kusema okay ina nafasi gani?
Ina nafasi.
Yaani ni sehemu ya mazungumzo ya kawaida, sio? Kiarabu ni kusema tayyib. Na nimetumia lugha hii kwa sababu ya kurubisha fahamu zenu. Vile mlivyokuwa wepesi kwenye kutumia okay, basi badilisheni, tumieni tayyib.
Kwa Kiingereza itatumika so kwa maana hiyo,
Tutumika so. Lakini mara nyingi naona hatumii so.
yaani kama kwenye mazungumzo unakusudia kusema hivyo basi, hivyo basi, kwa hiyo so.
Hii tayyib ina maana kwamba kiasili neno lenyewe lina maana uzuri. Inna Allaha tayyibu la yaqbalu illa tayyiba. Allah ni mzuri, hakubali ila kilichokuwa kizuri. Kwa asili neno tayyib ndio hivyo. Hapa mimi nipo kwenye matumizi ya mazungumzo. Matumizi ya mazungumzo bighadhi nadhari asili ya maana neno. Unajua kuna wakati urfu inadhibiti tamko kutoka kwenye asili ya maana mpaka kwenda kwenye matumizi. Sawa? Sasa katika matumizi neno tayyib ni kiitikio cha kuonyesha muafaka wa maneno au kuashiria, yani kama kiunganisho fulani cha maneno. Kwa sawa sawa itakuwa inatumika kwa maana ya asili au sio kwa maana asili, lakini kimatumizi inatumika kwa maana hiyo. Wazi? At-Taswiru al-Fanni, kitabu hiki kinachoitwa At-Taswiru al-Fanni kabla dhilali, kimetungwa kabla ya tafsiri ya fi dhilali al-Quran. Limadha lam tuhadhiru minhu, kwa nini nyinyi maikhwani amtahadharishi kitabu hiki cha At-Taswiru al-Fanni? Na maneno haya Al-Allamatu Ar-Rabi' ameyazungumza baada ya kuwa wenyewe maikhwani wanasema vitabu vilivyotungwa vya Sayyid Qutb kabla fi dhilali al-Quran ndiyo vyenye makosa, ndivyo vinavyotakiwa kuachwa kwa takriri ya nani? Maikhwani wenyewe. Sasa kama maneno yenu ni hivyo, mbona kitabu Taswiru al-Fanni kimeandikwa kabla dhilali, na hiki ni katika muhimili mkubwa wa mitazamo yenu? Naeleka nani? Kabichi. Umefahamika vizuri? Kwa futeni na hiki, kama ni wa kweli kwenye maneno yenu na mtazamo wenu, futeni na kitabu At-Taswiru al-Fanni.
Na kusudia nini kusema kwamba kabla ya hicho hivi ndio havifai?
Vitabu huwa vinatungwa kwa nyakati. Natunga kitabu cha kwanza, cha pili. Ilivyotokea kitabu fi Dhilali al-Quran, kuna ishara kwa mujibu wa maikhwani wenyewe wanasema baada ya vitabu hivi vilivyokuja baadaye vilikuwa vizuri, havina makosa. Vyenye makosa ni kabla dhilali, vilivyotungwa kabla yake ndio vina makosa. Sasa kitabu Taswiru al-Fanni kimetungwa kabla fi Dhilali al-Quran, kabla
Baada kabla
kwa kiingia katika jumla vitabu vyenye makosa kwa kauli yetu sisi, lakini wao wanasema vitabu vya kabla ndio vina makosa.
vina makosa.
Wakati wao wanasema hilo, Taswiru al-Fanni wanaitukuza wakati imetungwa kabla pia. Umeelewa vizuri sasa? Na mimi sioni, wallahu aalam, sioni kitabu gani cha Sayyid Qutb ambacho utakisoma moyo wako ukatulizana, sijui. Halafu mtu mwenye picha kama hii katika uandishi, hata kama na kitabu nahisi ni kizuri, unavutika vipi kusoma kitabu hicho wakati vitabu vyake vina mabalaa kama hivi?
Nimeeleweka vizuri? Labda sijui atangaze ametubu, na baada ya kutubu hivi vilivyokuja baadaye ndio vizuri. Labda tutasoma kwa maana hivi ni vitabu vya mtu tai, ni vitabu vya mtu aliyetubu, alaysa kadhalika. Lakini yupo bado na msimamo wake, haijadhihiri toba yake, halafu watu wakaanza kusifu. Mimi nakupeni changamoto moja, miongoni mwa watu ambao wananyanyuliwa sana dunia hii katika Uislamu, umeshamsikia mtu anaitwa Avicenna? Unamsikia Avicenna? Kiarabu anaitwa Ibn Sina. Ibn Sina wenyewe wazungumzaji wanasema chuo kikuu cha Oxford Uingereza, karne 4 katika kitengo cha tiba wanatumia vitabu vya Ibn Sina. Hizi sifa nzuri Muislamu. Lakini ukijua maneno ya Ibn Sina aliyozungumza, huna hamu kabisa na sifa hizi kabisa. Hebu chukulia hili neno kwamba Allah tabaraka wa taala anajua juz'iyati al-umur, la ya'lamu kulliyati al-umur, la ya'lamu al-juz'iyat illa ba'da wuqi'iha. Allah anajua ujumla wa mambo tu, lakini vipengele vipengele vya mambo havijui mpaka vitakavyotokea. Kumtia kwenye ujahili Allah, bado una moyo kusoma vitabu vya mtu huyu? Akisifiwa mtu huyu moyo wako unafurahi? Anasema Nabii sallallahu alaihi wasallam kana mutafalsifa, Mtume alikuwa ni mwanafalsafa aliyekuja kuleta amani duniani. Hivi bado mtu atokea msifu mtu huyu na wewe unafurahi naye? Kipi kinachokufurahisha kwa mtu huyu? Tuelewana vizuri? Madhehebu yake ni katika Karamita. Karamita wameiba Al-Hajarul Aswad miaka 20 wamekaa nalo kwao.
Mkono wasaidia nini?
Chuki tu. Wanajiita Waislamu. Ukiangalia katika Mabadi al-Mufida ya Sheikh Yahya al-Hajuri hafidhahullah wa sawaba, katika milango ya mwisho kabisa ameandika mlango ni nani katika firqa ambazo zinajiegemeza na Uislamu, ambazo zina madhara makubwa na Uislamu na ni katika upotevu zaidi. Jumla firqa hizo akataja Karamita Albatiniya, ni sehemu fulani ya Mashia. Wazi? Tayeb. Sasa watu kama hawa, kwa mtu mwenye imani nyoyo hazifurahi hata kama watakuwa wamefanya jambo gani, kwa sababu walioacha katika umma wa Kiislamu ni mazito zaidi kuliko yale, yani yale ya kuathiri umma, kupoteza umma ni mazito zaidi kuliko ule wema ambao unaonekana wameufanya. Tuelewana vizuri. Naqasha fihi risala wa a'ta sahibaha a'la darajati shahada qabla am 1400. Anasema Sheikh Rabi', huyu Muhammad Qutb huyu naqasha fihi risala, alifanya munakasha katika risala. Munakasha ni kwamba doktora analetewa research ya mtu, baada ya kuipitia anamwita yule mtu kwa ajili ya majadiliano, kwa ajili ya kuipitisha ile risala. Na hizi risala mara nyingi zinakuwa kwa ajili ya kupata daraja fulani, labda mtu anataka kuchukua master, mtu anataka kuchukua doktora, anapeleka ile risala yake kwa ajili ya kuchukua ile daraja ya kielimu anayochukua. Sawa? Huyu Muhammad Qutb kaletewa risala ambayo risala hiyo inazungumzia kitabu Taswirul Fanni, kukisifu na kukielezea umuhimu wake kwenye jamii. Alipoletewa risala ile, a'ta sahibaha, akampa Muhammad Qutb yule mwandishi wa kile kitabu a'la darajati shahada, akampa daraja za juu za shahada, kwamba risala yako ni risala nzuri tena ya kielimu. Risala hiyo imeandikiwa kitabu gani? Taswirul Fanni. Sio, umeelewa vizuri hapo? Muhammad Qutb ndio ambaye anasema vitabu vya Sayyid Qutb vilivyotungwa baada ya Dhilali ndo vizuri, kabla Dhilali ni vibaya. Katokea mtu ameandika risala, kakadimisha ile risala inasifu kitabu Taswirul Fanni, akampa daraja za juu kabisa za kielimu. Kitabu hakifai hasba kaulika, kwa mujibu wa maneno yako, alafu mtu amekuja ameandika kuhusiana na kile kitabu, unampa daraja za juu. Kwa vigezo gani umetumia? Umeeleweka vizuri sasa. Baada 20 sana binashri hadha alkitab, aliyafanya haya mwaka 1400 ambao ni baada ya miaka 20 Tokea kianze kutawanywa kitabu hiki ya Taswiru Alfanni, wa yutba'u wa yunsharu wa yunsharu wa ba'daha yaqul, hiki kitabu kinachapishwa, wa yutba'u kinachapishwa, wa yunsharu na kinatawanywa, wa yunsharu na kinatawanywa, wa ba'daha yaqul, lakini baada yake anakuja anasema eti kwamba kitabu hiki kitahadharishwa. Akhi hadhir minhu, ewe ndugu yangu tahadharisha na vitabu vya Sayyid Qutb kabla dhilal. Anakuja kusema maneno ya Muhammad Qutb wakati yeye mwenyewe anasimamia uchapishaji na kinachapishwa, na kuna wakati yeye mwenyewe anagombana na watu walioiba kopi ya kitabu hiki Taswirul Fanni, wale wachapishaji wa vitabu walioiba bila idhini yake wakachapisha, agombana nao, kwa nini mmeiba kopi ya kitabu cha kakangu, kitabu chenye cha upotevu hiki? Yani kugombana huko kwa maana anataka ile fungu la uuzaji wa kile kitabu rudi kwenye nini? Rudi kwenye haki ya mwandishi ambayo yupo nayo yeye Muhammad Qutb ambaye ni mdogo wake wa Sayyid Qutb. Si tumeelewana vizuri? Akasema ayu kadhbin ayu makrin ayu kaidin lil umma mithla hadha alkaid, kuna uongo kiasi gani na kuna vitimbi namna gani na kuna hila kiasi gani katika kufanyia umma mfano wa hila hizi anazozifanya Muhammad Qutb. Wa yasbahu indana imaman adhima. Hivi sasa Sayyid Qutb kwetu sisi hapa kwa watu wa hamasa wanamuita ni imamu mtukufu. Hadha yadullu ala dhayai, mtazamo huu unajulisha vijana namna gani wamepotea. Wa anna shababa ahdathu lasnani sufaha alahlami, na hakika vijana hali walionayo ni ahdathu alasnani au ahdathu asnani, ni watu wenye umri mdogo, lakini pia ni sufaha alahlami, ni watu wenye ndoto za kipuuzi. Anasema Sheikh Rabi, ya akhi hadha linsan, mtu huyu Muhammad Qutb, hadha waqi'uhu, hii ndo hali yake, huu ndo uhalisia wake. Ghasha al-umma, ameufanyia ghishi umma mzima. Wa nashara wa rawaja mithla hadhihi alkutub adalla, akawa ametawanya na akavisifu akavitukuza mfano wa vitabu hivi vyenye upotevu. Fi mashariki al-ardhi wa magharibiha, kavitawanya mashariki ya ardhi na magharibi yake. Bishatta lughat, tena kavifasiri kwa lugha mbalimbali. Wa ba'da ma yahliku al-umma yaqul hadhir minha, baada ya umma kuwa ushapotea na vitabu hivi, anatokea tena anasema tahadharisheni na vitabu hivi. Akasema Sheikh Rabi, wadhilal, na hiki kitabu Dhilal, limadha la ta'tarifu annahu mali'u bidhalal. We Muhammad Qutb, kwa nini hutaki kusema pia hiki kitabu ambacho kinaitwa Fi Dhilal al-Quran, mbona usemi hiki nacho kimejaa upotevu? Kitabu kinawatukana mitume wa Allah, kitabu hakina adabu katika kufasiri maneno ya Allah, mbona utahadharishi na hiki pia na makosa yaliyomo? Umeelewana vizuri? Hadhihi da'watuhum, hii ndio dawa yao Ikhwanul Muslimin, qaimatun ala alghishi watalbis. Pigia mstari maneno ala ahdathi alasnani sufahai alahlami, fi'lan, yapigie mstari maneno hayo. Hadhihi da'watuhum, hiyo ndiyo dawa ya Ikhwanul Muslimin, qaimatun ala alghishi watalbis, imesimama katika udanganyifu na katika upotevu, inafanya udanganyifu na upotevu ala ahdathi lasnani, kwa vijana wenye umri mdogo, sufahai lahlam, wenye mitazamo potovu, fi'lan, kiuhalisia kabisa. Maneno hayo nimekwambia pigie mstari, yanakaribiana na maneno aliyosema Sheikh Rabi, Sheikh Muqbil. Nani anakumbuka maneno kama Sheikh Muqbil? Ha, arkanu alhizbiyya kam? Thalatha. Nguzo za mahizbi ni ngapi? Tatu. Ya kwanza Alkadhib, uongo. Ya pili atalbis, udanganyifu. Ya tatu alkhiyana, kufanya khiana. Mahizbi kwa wao mambo haya sio tatizo kabisa. Tuelewana vizuri. Ama da'watu salafia, anasema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, nahnu salafiyun naqulu ma lana wa ma alaina, na hiyo ndo da'wa ya haki ya Uislamu. Tunasema yale ya kwetu sisi kwa ajili ya kujitetea sisi, lakini tunasema pia yale ya dhidi yetu kwa ajili ya kubainisha ukweli ulivyo. Tumeelewana vizuri? Hata ikitokea maneno hapo dhidi yetu pia huwa tunasema. Kwa nini? Kwa sababu lengo sio kujitukuza heshima zetu. Lengo ni dawa ya Allah isimame, sio? Sasa dawa ya Allah inasimama, lakini kikwazo chake ni ule uhalisia wako, uwepo wako. Kuto kueleza ule uwepo wako, dawa inakuwa isimame. Tunaelewana vizuri? Dawa salafia tunasema ma alaina pia, yale yaliyopo dhidi yetu. Sehemu kama sisi tumekosea, tunasema ndiyo jamani, sisi hapo tumekosea, tumekwenda kombo kwa mujibu wa Uislamu. Wazi? Tayeb. Akasema hafidhahullah, fayajibu an nurshid, ni wajibu juu yetu tuongoze vijana, an nartaqa ila martabati rushdi, pia tujinyanyue mpaka tufikie katika daraja ya uongofu. Tujinyanyue mpaka tufikie katika daraja ya uongofu. Hivi ndivyo ambavyo inatakikana. Tayib, tutakuwa tumemaliza hapo. Naam, Kabichi, darasa lililopita la kitabu Sahihu al-Bukhari ulisoma kitu gani? Ulijifundisha kitu gani katika darasa Sahihi al-Bukhari darasa lililopita?